Na maeneo mengine ikawa kama ni haki yake. Hapana. Mtu wa Kibiti na maeneo mengine kunywa maji na mifugo sio haki yake. Sisi ni Wizara ya Maji, tupo jukumu letu kuhakikisha watu hao wanapata maji. Kama pampu inafika tarehe 28, kuna haja ya maelekezo ambayo DM hapa iko wapi? Umeyasikia maelekezo haya? Kwa hiyo yaende na hiki ndio kitakuwa kipimo chake. Iende sambamba, pampu itakapofika ikamilike, mradi huu tutakuja kuzindua wenyewe ili kuhakikisha kwamba wanakibiti wanaweza kupata huduma ya maji. Lingine sasa hivi tunakwenda kwenye bajeti ya huduma ya maji, na ndio maana tunatoa maelekezo na niwashukuru na kuwapongeza sana RUWASA. Hiki ndio kipimo chenu. Tulivyoanzisha RUWASA si RUWASA maneno. Tulivyoanzisha RUWASA ilikuwa kipimo chenu maji bombani, na tukasema zipo kazi ambazo tumewapa wataala wakandarasi, lakini asilimia baadhi ya wakandarasi wametuangusha, wakandarasi wababaishaji. Tukasema wakandarasi wababaishaji hawana nafasi kwenye wizara yetu ya maji. Tukasema kama sisi Wizara ya Maji tumeajiri wataalamu, kwa nini washindwa kutekeleza miradi yetu ya
Alivyozungumza Mheshimiwa Mbunge, mimi kwa niaba ya RUWASA tunampongeza sana waziri na tutaendelea kumpa ushirikiano ile ile imani ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha kwake tuweze kuitimiza vizuri. Mradi huu ni miongoni mwa miradi ambayo tunaitekeleza kwa kutumia watumishi wetu wa ndani. Hatutumii wakandarasi kama ambavyo ilizoeleka miaka ya nyuma. Na kwa standard zetu, kwa viwango vya gharama za miradi, huu mradi ungeweza kufika hata bilioni 1. Lakini tunautekeleza kwa milioni 382. Na hatua tuliyofika ni asilimia kama 75. Kwa hiyo kwa mwenendo huu maana yake ni kwamba kwa kiasi kidogo cha fedha tulicho nacho tunaweza kutekeleza miradi mingi zaidi. Na ndio msukumo ambao viongozi wetu ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Waziri wameendelea kusukuma kwamba tutumie watumishi wetu wa ndani kadri inavyowezekana. Kwa sababu kwa kufanya hivyo, kwa kutumia fedha.